Bwana, baada ya Young Africans kuendelea kutoa kichapo cha goli 5-5 tu baada ya kuchapa timu tatu goli 5-5, walianza kwa timu ya KMC wakala chuma 5, wakaja kwa Asas Djibouti wakala chuma 5, lakini pia wakafanya hivyo kwa JKT Tanzania naye pia akala chuma 5. Baada ya kichapo hiko kutolewa, Shirikisho la Soka Tanzania TFF likaona liwakumbusha Young Africans kwamba kwa moto huu ambao wanaowasha basi wamefungiwa na shirikisho la FIFA kwa kusajili baada ya kushindwa kumlipa Gael Bigirimana. Wakati wanashangilia kuwapiga watu 5-5, wakumbuke pia kulipa madeni ya watu. Kwenye taarifa ambayo walitoa ilikuwa inasomeka kwamba klabu ya Young Africans iliyo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka atakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya ada ya usajili, yani sign on fee. Klabu hiyo ilikuwa imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu itataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Bwana, hiyo ndio taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF. Baada ya Young Africans kuendelea kutoa kichapo cha goli 5-5, basi wanakumbushwa pia walipe madeni ya watu.